Mwisho kabisa nataka nirudi kwenye jambo hili la kamati. Hili jambo la kamati, ili nimalizie kusema kwamba mimi kama mkuu wa wilaya, kwenye sheria iliyoanzisha sheria ya serikali za mitaa inatamka majukumu na kazi za mkuu wa wilaya. Mojawapo ya msingi kabisa ni kusimamia na kuhakikisha kwamba shughuli zote za serikali, na tunapozungumzia shughuli za serikali ni pamoja na shughuli zinazofanywa na halmashauri, sio jamani? Kwamba shughuli zote za serikali zinazofanywa katika wilaya ikiwemo na yale yanayofanywa na halmashauri yanafanywa kwa mujibu wa sheria, sera, miongozo, kanuni na maelekezo mbalimbali ya viongozi wetu ili kuleta ustawi wa jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa dirisha hilo nimefanya attempts, nimefanya jitihada za kujaribu kurescue hii issue ya kamati, kwa sababu lazima tujenge precedence nzuri ya utumishi. Kama tutakuwa na utaratibu wa kwamba kila mtu anaendesha ofisi kama familia, hatuwezi tukafika. Hata familia kuna mipaka fulani fulani, hata mkeo au mkeo ukivuka mipaka fulani fulani anaweza akakupeleka hata mahakamani. Sio. Kwa hiyo kuna mipaka hata katika level ya familia. Kwa hiyo lazima tuwe na precedence ya kufanya mambo, na hasa generation yetu hii ambayo tumepewa dhamana ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu mbele, lazima tu exhibit some professionalism. Sasa jana nilimuomba mstahiki meya tuzungumze ofisini na mheshimiwa diwani wa kata ya Sinza kuhusu hili swala, kwa sababu hatuwezi tukaendesha shughuli za serikali kwa mapembe tu, lazima tujenge hoja, tukubaliane. Lakini hilo halikuwezekana. Mheshimiwa diwani hakufika ofisini. Lakini jana, leo pia nikamwelekeza katibu tawala kwamba hebu zungumza na mheshimiwa diwani, kwa sababu wito wa mkuu wa wilaya ni wito halali. Kwa hiyo unapokaidi wito wa mkuu wa wilaya ina implications zake. Again, mheshimiwa diwani hakutokea leo. Sasa sijajua ni kwa nini. Kwa hiyo OCD baada ya kikao hichi kwisha, baada ya mwenyekiti kufunga baraza na kuagiza kumweka mheshimiwa diwani wa kata ya Sinza mahabusu kwa amri yangu namba moja. Lakini la pili, kuna kikundi kinaitwa Millennium Women Group. Kamanda wa PCCB wilaya, baada ya utekelezaji wa agizo langu kwa OCD, OCD utamkabidhi mheshimiwa diwani kwa kamanda wa PCCB ili kufungua jalada la uchunguzi juu ya ulaji wa fedha za kikundi cha Millennium Women Group ambacho kilipewa fedha kama vikundi katika mwaka wa fedha 2016-17, na hizo fedha mpaka sasa hazijulikani ziko wapi. Kama itathibitika kwamba hizi fedha zililiwa kwa kufungua account feki kama tunavyofahamu, basi achukuliwe hatua za kisheria.